Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar walillahil hamd. Allah. Naona tunakutana na Sheikh Saidi Kiwafe ambaye ni charge na administration yetu ya Alwasatiyya, Aqidatul Wasatiyya. Pengine
Namwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, leo ni Eid al-Fitri, Eid al-Mubaraka, tukiwa na kiongozi wa fondation yetu ya Alwasatiyya Foundation Sheikh Saifullah Saleh. Yeye ni miongoni mwa viongozi wa dini wa Kiislamu na pia yeye iko charge siku ya leo kuhusikana na takbira. Na mimi ambayo mnaniona hapa, mimi niko wa chini yake, charge na administration ya Fondation Alwasatiyya. Tunafanya da'wa, tunatangaza Uislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ala manhaj ya alkitabi wa sunna. Na pia tuko mimi niko charge na finance kuhusikana na amana ya kuchukua zakatul fitri ya Uislamu. Ndugu zangu, leo ni siku ya Eid al-Mubaraka. Eid ni siku ya furaha, ni siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallam anatuambia kwamba Muislamu ana furaha mbili, na furaha ya kwanza ni hiyo siku ambayo Muislamu huwa anafungua siyami yake, na furaha ya pili ni hiyo siku ambayo tutakayokutanana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatakieni Eid Mubaraka kwa Waislamu wote kabisa. Siku ya leo ni siku ya furaha. Sheikh Saifullah, furaha yako ni ipi kuhusikana na siku ya leo?
Kwa kweli furaha yangu ni kubwa sana Sheikh. Nimefurahi sana kuona Waislamu wamekusanyika sehemu moja, lengo ni moja tu, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tahtadun tashkurun.
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasemaje kuhusikana na siku ya leo ya Eid al-Fitr?
Kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba watu wajikusanye katika viwanja na wanawake ambao wako katika siku zao wote wajikongoe, watoke kabisa kwenye manyumba yao, wakuje katika viwanja waweze kufanya nini? Kuweza kuitikia takbira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wasikilize khutba. Hii inaonesha kama kwenye sala zingine wanawake waliokuwa katika siku zao huwa Mtume akuwaita waweze kuhudhuria katika sala, isipokuwa tu sala moja tu ambayo ilifanya istithna ni sala ya Laidi ambayo Mtume aliwaambia wanawake pia waje katika viwanja wasikilize khutba, wafanye takbira ili ionekane kama ni siku nzima ya kumwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na kamilisheni siku 30 au 29 kama itakavyoonekana mwezi ya mwezi wa Ramadhani, kisha baadaye litukabbiru Allah, mumkabbir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unasikia takbira zinaendelea huko pembeni, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni katika ishara pekee ya kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alwahidu al-akbaru, na akbar katika Kiarabu ni kubwa zaidi ya kabir, yani zaidi ya kubwa, yani ni kubwa sana. Allah ni mkubwa sana Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tuko na furaha sana. Tunaomba tu Islam msisherekee nyinyi wenyewe, kumbukeni pia wa ndugu zenu, hasatan waliokuwa karibu yenu, mufete na familia zenu. Leo ni siku ambayo wewe baba wa familia usiache familia yako, kaa na familia yako katika kuweza kufanya jambo zima la kusherekea pamoja nao. Sherekea pia na majirani wako, wasisikie tu harufu ya pilao inakuishia tu mwako na nyama, wapatie. Hasatan Wakristo wanapendelea sana chakula chetu, wanapendelea sana hiyo jambo. Tunaomba pia Allah ikubali saumu zetu, Na tujalie tuidiriki Ramadhani itakayokuja tena insha Allah taala.
Nashukuru sana Sheikh Saifullah. Leo nadhani ni Eid ya kwanza mji wa Bukavu watu wanaiona on live, na tunashukuru pia kutokamana na hizi initiative, kwa sababu khutba haizianza. Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoshuhudia Waislamu wote, wanaume, wa baba, wa mama, vijana, watoto wote, kisi mnavyoshuhudia nyuma kwetu hapa na wanawake huko. Leo ni kuonesha kama ni siku ya shamra shamra, kwa sababu hili jambo nadhani ni jambo ya mara kwanza hili jambo linafanyika sehemu kwetu Bukavu. Huwa tunashuhudia tu kwenye ma channel kubwa kubwa kama vile 23 France 24 lakini na Saif d'or TV, lakini leo tunashukuru sana. Ama kusikana na siku ya leo, hakuna kitu ambacho naweza nikawaambia ndugu zangu Waislamu ambao mnaotufuata kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye anatuambia liswaimi farhatani, kwa mtu ambaye ni mwenye kufunga ana furaha mbili, na furaha ya kwanza ambayo Muislam ni idha fatara faraha bifitrihi, ni pindi ambapo atakapo futuru, atakapofungua somo yake, atakapoanza kula hiyo chakula chake cha kumaniza asuyami. Hiyo ndiyo maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na furaha ya pili ambayo Muislam anatakia atakayoipata, wa idha laqiya rabbahu faraha bisawmihi, ni pindi ambapo atakapokutanana na Mola wake hiyo siku ya Kiyama, basi Allah mja atafanya nini? Atafurahi kutokamana na nini? Na siyami yake, kutokamana na hii ibada ambayo uliojiziwia kula na kunywa na matamanio yako siku 30, lakini kwa lengo na makusudio la'allakum tattaqun. Sasa ndugu zangu Waislamu, mjue ya kwamba hizi ni furaha. Na jambo lingine ambalo tulipendelea kuwaambia ya kwamba kwa wale ambao ni wenye kufunga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil janna, hakika katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala kuna mlango ambao yusamma ar-Rayyan, ambao la yadkhulu fihi illa asaimin, hawaingie wowote wale isipokuwa ni wale ambao ni wenye kufunga. Sasa Sheikh Saifullah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hivi lengo ya makusudio ya Ramadhani ni siyami. Sasa vipi tabia ya Uislamu ambao inaweza kuwa baada ya Ramadhani, unawashauri Waislamu vipi baada ya kufanya siku 30 hali ya kuwa wanaichunga imani yao, wanaihifadhi imani yao, lakini unawashauri Waislamu vipi?
Kwa kweli Sheikh Saidi Kiwafe, nashukuru sana kwa swali hilo. Sisi tunawashauri Waislamu wajue ya kwamba resite ya Ramadhani ni baada ya Ramadhani. Kufaulu katika Ramadhani ni baada ya Ramadhani. Bimaana tabia ambazo mtakayoishi nazo ndani ya Ramadhani ndo hizo hizo tabia ambazo mtakazotakiwa kuendelea nazo baada ya Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani kulikuwepo tabia ya katika mwezi wa Ramadhani kulikuwepo tabia ya watu kutoa sadaka, ya watu kufanya adhkari kwa wingi kabisa, ya watu kusoma Qur'ani kwa wingi kabisa, watu walifanya ikram kwa wingi, wengine waliokoseana walikuwa tayari kuweza kusameheana kwa sababu tu ya Ramadhani. Na hiyo yote ni ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia ya kwamba tuzidishe ibada katika Ramadhani. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasema ya kwamba alikuwa mkarimu sana, alikuwa mkarimu sana wakana
Samir.
na alikuwa mkarimu sana katika Ramadhani. Yani katika Ramadhani Mtume alikuwa anazidisha ukarimu maradufu, na ndio hivyo hivyo Uislamu ikawa sunna, kila ikifika mwezi wa Ramadhani mtu anazidisha katika ibada ambazo alikuwa akizifanya kabla ama zamani, anazizidisha zaidi katika kuonesha hali ya ibada mbalimbali. Kwa Hiyo ndugu zangu Islam, tutosheke na haya. Ilikuwa ni kipindi cha darsa kwa siku ya leo tukufu ambayo ni siku ya Idi. Mimi na shekhe wangu Sheikh Saidi Kiwafe.
Kabla kumalizia kungali neno.
Naam. Naam, pengine ana neno nyingine la kuplace ya mwisho inshallah.
Kwa kumalizia ndugu zangu Waislamu, kama alivyotuonyesha Sheikh Saifullah Saleh kuhusikana na akhlaq, comportement ambayo Muislamu anatakiwa kuendeleza baada ya Ramadhani, tujue kwamba shahr Ramadhan ni madrasa. Mwezi wa Ramadhani ni masomo ambao twaisoma siku 30, ni semina ambao tunaishi siku tulioishi siku 30. Na katika hii semina mahaba ilikuwa inaongezeka baina ya Waislamu, kinyume na mahaba pia Waislamu walikuwa wakisaidizana baina yao. Ukikuwa tunashuhudia misikiti zilikuwa zinajaa, walikuwa wanasali khamsa salawat fil masajid, na Waislamu walipokuwa wanaswali khamsa salawati fil masajid, na kulikuwa nani vikao vingi sana vya visomo vya Qur'ani. Kwa kumalizia, tunataka tuwaambia kwamba tusiwe miongoni mwa wale watu ambao wameitwa bi'sal qaum. Bi'sal qaum ni watu gani? Yani yaturukuna almasajid ba'da Ramadan, ni watu ambao ni wenye kuacha misikiti baada ya Ramadhani. Kanu yuqimuna sala, walikuwa wakisali sala tano ndani ya mwezi wa Ramadhani kwenye misikiti, lakini baada ya Ramadhani utawaona wale wanaacha tena hiyo nani hiyo ibada. Usiwe miongoni ambao wameitwa bi'sal qaum kwa kuacha kusoma Al-Qur'anul Karim. Mwezi wa Ramadhani ndio watu walikuwa wanapenda sana kusoma Al-Qur'anul Karim, lakini ndugu zangu Waislamu, tambueni na uelewe ya kwamba Qur'ani inatakiwa isomwe. Na kwa kumalizia, tutamalizia na kauli ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, anatuambia ya kwamba Ali ibn Abi Talib Ali ibn Abi Talib anatuambia Ali ibn Abi Talib, waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa kumalizia anatuambia kwamba man kana ya'budu Ramadana, yule ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani, fa inna Ramadana qad mada, ajue na aelewe ya kwamba Ramadhani inapita, Ramadhani inakwisha. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala iko hai, la yamut, wala afariki. Sheikh Saifullah, kusikana na hii kauli nzito ya Ali ibn Abi Talib, umanizie na weye ili tukamilishe hii harakati inshallah.
Naam, shukran sana. Kwa kweli mimi nawakumbusha tu Waislamu ya kwamba Ramadhan masalaf walikuwa wakiandaa miezi misita kabla, kisha maana kuanzia mwezi wa kwanza wanaanza kuiandaa Ramadhani. Itakapoenea hiyo miezi misita ndio siku ya Ramadhani inaingia, wanaingia kwenye Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani ingine miezi misita wanaendelea kuishi maisha ya Ramadhani. Insha Allah kun mutafaida. Tunamalizia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.